Haujapotea mtaa, haujakosea saa, ni sehemu sahihi, wakati sahihi kabisa. Mugisports ndo chimbo pekee ambalo limekuwa watu wengi wakijitokeza, lakini pia watu wengi wameendelea kutufuatilia, pia wakiendelea kutuulizia maendeleo, lakini pia wakiendelea kusubscribe, kulike video na kucomment kwenye channel yetu, kuonyesha kabisa support kubwa ambayo wamekuwa wakitoa kabisa kwenye channel yetu. Napenda kuwashukuru kwa kile ambacho mnazidi kukiendelea kukionyesha. Leo Azam wamekula chuma mbili, chuma ambazo zinatokana na mabadiliko makubwa kabisa ambayo Yanga leo walikuwa wameyafanya katika eneo la kiwanja. Ukiangalia kuna mabadiliko makubwa kabisa ya tactics, lakini pia tunapenda kukukumbusha kwamba benchi la ufundi la Yanga bana nini jipya. Bwana Gamondi Mwargentina huyo hapa amekuja na mbinu mpya ambazo zinaonyesha kabisa ni modern football, ni vitu ambavyo ni vigeni kabisa kwenye soka letu, vimekuwa vikiingizwa katika nyakati tofauti, kwa sababu modern football inatafsiriwa kwa kila wakati kwenye kila sehemu ambazo zinakuwa tofauti. Kwa hiyo Yanga wametuonyesha utofauti kabisa, na silaha kubwa ambayo Yanga wameitumia leo ni game speed, lakini pia ball speed, lakini pia kuna issue ya Maxi Nzengeli, mchezaji ambaye alionekana akiwa ameingia kwenye uwanja akiwa anatokea eneo la kulia kabisa la kiwanja. Mchezaji huyu ameonekana pia akiwa maeneo mpande wa kushoto, lakini pia ameonekana akiwa kwenye maeneo ya kati ya kiwanja. Ni mchezaji ambaye ametukumbusha, kama mtu unafuatilia mipira ya Ulaya, ni mchezaji ambaye anatukumbusha John Stones, lakini anatukumbusha Bwana Zinchenko, anatukumbusha Bwana Cancelo, wachezaji ambao walikuwa wana uwezo mkubwa wa kuinvert, yani kuingia kwenye maeneo ya defense, kwa maana ya kwamba kiungo cha ukabaji, lakini pia wameonekana wakiwa wakiingia kwenye maeneo ya ushambuliaji. Na wachezaji ambao walikuwa wakiongeza nguvu kwenye maeneo ya ushambuliaji, lakini bado pia wakiwa wanaongeza nguvu kwenye maeneo makubwa kabisa ya ukabaji kwenye kiungo. Sasa Maxi Nzengeli ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kutokea pembeni, lakini akaingia kwenye eneo la kiungo na kucheza mpira mkubwa. Lakini pia ukirudi nyuma hapo siku kadhaa, Yanga walionyesha clip yao moja wakiwa wanafanya mazoezi. Kwenye clip hiyo inaonyesha kwamba wakifanya mazoezi ambayo yalionyesha yana spidi kubwa sana, yani kwa maana pasi zilizokuwa zikipigwa zilionekana pasi ambazo zina spidi kubwa, lakini pia walionekana kabisa wanatumia nafasi ambazo zinakuwa zinaacha wazi zile gaps ambazo zinakuwa zinaacha wazi na wapinzani, kwa maana kwamba wakiwa wanafanya mazoezi wao kwa wao, ile clip ilionyesha kabisa pasi zilikuwa zinapigwa kwenye mashimo ambapo kulionekana kabisa Maxi Nzengeli, lakini pia wachezaji ambao wapo katikati ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi kama kina Khalid Aucho, wanaonekana kabisa wanatumia hii nafasi kutumia hizi gaps kuingia kabisa na kupiga pasi ambazo zinaonekana kabisa ni hatari kabisa katika hafu ya mpinzani. Sasa hichi kitu kinaonekana kinatengenezwa na ni bomu ambalo bado halijakaa vizuri. Ningependa kusema hivi kwa sababu Yanga wameonekana kabisa wana struggle kwenye eneo la mwisho kabisa la kiwanja. Kwa hiyo inaonekana kabisa Gamondi akiipata chemistry nzuri ambayo itaonyesha kabisa kwamba wana uwezo mkubwa wa kuhamisha mali, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana kwa wapinzani, kitu ambacho wapinzani wengi wanatakiwa kujipanga. Kama hautojipanga katika hii Yanga mpya, mimi naamini timu nyingi zitakuwa zikifungwa magoli mengi. Ningependa kusema kwamba kama hautojiandaa katika ukabaji kwenye hii Yanga mpya, basi hakikisha timu yako inapata bahati kubwa, aidha ya mganga ama ya maombi, kwamba maombi yawe makubwa, kama dawa ya uchawi uwe uchawi mkubwa, ili usifungwe magoli mengi, kwa sababu Yanga inaonekana inakuwa na speed kubwa, inaonekana ikifanya mazoezi mazuri kabisa ya kutengeneza togetherness, kwa sababu pasi zinazopigwa zinafika. Na ukiangalia katika first half ya Azam na Yanga, wanaonekana kabisa Yanga walimiliki mpira kwa muda mrefu, kwa maana kwamba walikuwa na ball possession ya 52-48. Lakini pia hata baada ya second half Yanga walionekana bado wakiendelea kumiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili ndio rungu pekee ambalo Yanga wamepiga nalo Azam. Azam walikuwa hawajajiandaa katika hii Yanga mpya. Azam walizani wanaenda kukutana na Yanga ile ambayo iliachwa na Bwana Nasreddine Nabi, lakini hii Yanga inaonekana kabisa imejipanga kivingine. Kama hujajipanga, Basi jitahidi kuangalia Azam walikwama wapi ili usirudie makosa yale yale. Ndani ya Mugisports kama nilivyokueleza, ndo mtaa ambao bado ukiendelea kuwepo utakuwa umebaki katika familia yako pendwa kabisa. Ndo mtaa ambao utakuwa katika muda sahihi wa masuala mazima ya kimchezo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukupa taarifa, subscribe, comment, lakini bila kusahau bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo tutaendelea kuzitoa ndani ya Mugisports.